Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetupilia mbali ombi la kuzuia dhamana ya mshtakiwa Ferdinand Ndikuriyo mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Chuma cha Chuma lililowasilishwa na serikali. Mahakama imempa masharti ya dhamana mshtakiwa huyo ambaye ni msanii wa muziki na raia wa Burundi anayekabiliwa na shtaka moja la kuwepo nchini Tanzania bila kibali. Uamuzi huo umetolewa leo Novemba 19, 2024 na Hakimu Mkazi Mkuu Yusto Ruboroga baada ya kupitia maombi yaliyowasilishwa na upande wa mashtaka na ule uteuzi kuhusu zuio dhamana la mshtakiwa huyo. Hakimu Ruboroga ametoa masharti matano ya dhamana dhidi ya mshtakiwa huyo ambayo masharti kusainiwa na bondi ya shilingi milioni 10. Kuwa na wadhamini wawili wanaotambulika kisheria na wawe raia wa Tanzania watakao saini bondi ya shilingi milioni 10 kila mmoja. Mshtakiwa anatakiwa kuwasilisha fedha taslimu shilingi milioni 20 au mali isiyohamishika yenye thamani hiyo. Masharti mengine ni mshtakiwa kusalimisha hati ya kusafiria na nyaraka zingine muhimu na hatakiwi kusafiri nje ya mkoa wa Dar es Salaam bila ruhusa ya mahakama. Mshtakiwa ameshindwa kutimiza masharti ya dhamana hiyo, amerudishwa rumande. Awali akisoma uamuzi kuhusu dhamana, Ruboroga amesema upande wa mashtaka uliwasilisha maombi kuzuia dhamana ya mshtakiwa huyo ukiainisha sababu nne. Maombi hayo yaliwasilishwa Novemba 8, 2024 na wakili wa serikali mwandamizi Job Mrema akishirikiana na Rafael Mpuya, ambapo waliomba mahakama isitoe dhamana kwa kuwa mshtakiwa hajulikani anaishi wapi kwa sababu hana anwani ya makazi aliyoiwasilisha mahakamani. Mshtakiwa si raia wa Tanzania na alishatoa taarifa kuwa anatishiwa usalama wake. Sababu nyingine walidai kuwa taarifa za uchunguzi wa awali wamejulishwa vyombo vya ulinzi vimepokea taarifa kuwa nchini kwake anatuhumiwa nyingine za makosa ambayo bado hawajawasilisha rasmi. Upande wa mashtaka unadai kuwa kupewa dhamana kwake kunaweza kusababisha mshtakiwa kutumia nafasi hiyo kutoroka. Mawakili hao walidai kutokana na sababu hizo, upande wa mashtaka unaomba mahakama izuie dhamana ili kumlinda mshtakiwa asidhurike wakati kesi ikiendelea mahakamani. Wakati wa mshtakiwa Jerry Kibao alikidai pingamizi hilo dhidi ya sheria na haliwezi kuzuia mshtakiwa asipewe dhamana kwa sababu ana mke na watoto nchini. Wakili Kimaro alidai kuhusu hoja za kusitishiwa usalama wake hazina uthibitisho, hivyo aliomba mahakama impatie dhamana. Uamuzi wa mahakama upoje? Hakimu Ruboroga baada ya kupitia hoja za pande zote mbili amesema licha ya hoja ya upande wa mashtaka kuwa na mashiko, lakini mshtakiwa ana haki ya kupewa dhamana kama ambavyo upande wa mshtaka walisema katika maombi yao, wakieleza iwapo mahakama itatoa dhamana basi apewe masharti magumu. Mimi ni Ezekia Mtewere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.